Habari za wakati huu mwanamichezo mwenzangu, ni matumaini yangu kuwa huu mzima wa afya. Na wakati huu karibu sana ndani ya NDAJOMWE TV online tuweze kuangazia habari mbalimbali zilizojiri ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania. Na muda huu tunao taarifa kutokea kunako klabu ya Yanga. Na kabla tujaangazia taarifa hiyo, ndugu mtazamaji wa NDAJOMWE TV, nikukumbushe tu kama bado haujasubscribe, ni kuombe ubonyeze neno subscribe lilio chini ya video hii, ulike, ucomment na kushare, kutufollow pia kwenye mitandao mingine ya kijamii kama vile Twitter unaofahamika kama X na Instagram kama NDAJOMWE TV online. Vile vile Facebook nako huko tunapatikana kama Elifas Ndajomwe. Na sasa tuangazie taarifa yetu kutokea kunako klabu ya Yanga. Ikiwa ni siku chache klabu ya Yanga kushiriki kwenye mashindano mawili tofauti, ambapo shindano la kwanza Yanga ilichezea kichapo cha goli 2-1, ambapo goli moja la kufuta machozi lilifungwa na mchezaji wao Jean Baleke, na mchuano mwingine ambao umecheza kati ya Young African na Galaxy, ambapo mshambuliaji wao Prince Dube aliwapa ushindi wa goli 1-0, na mchezo na wakiwa wamebakiwa na mchezo mmoja huko nchini Afrika Kusini wa kombe la Toyota ambao utachezwa Jumapili hii saa 10 jioni kati ya Yanga Sport Club na Kaizer Chiefs, ambaye inanolewa na kocha wa zamani wa klabu ya Young African Nasreddine Nabi. Na taarifa iliyotufikia muda huu ni kwamba klabu ambayo itakutana na Young African Sports Club kwenye michuano ya klabu bingwa ambayo inatokea Burundi inayoitwa Klabu ya Vital'O ya Burundi imehamishia mechi yao ya nyumbani kwa hatua ya awali ligi ya mabingwa African dhidi ya Yanga kwenye uwanja wa Chamazi Complex jijini Dar es Salaam. Hii ni kutokana na Burundi kukosa uwanja ulioidhinishwa na Kafu kwa ajili ya michuano ya mechi za Kafu. Mabingwa hao wa ligi kuu bara msimu uliopita wamepangwa kuvaana na timu ya Vital'O FC ya Burundi kwa mchezo wa hatua ya awali ligi ya mabingwa Afrika, ambapo Yanga itaanza ugenini lakini itacheza mechi zote mbili ndani ya ardhi ya Tanzania. Mchezo wa mkondo wa kwanza unatarajiwa kupigwa kati ya Agosti 16 hadi 18 katika dimba la Benjamin Mkapa, huku mkondo wa pili unatarajiwa kupigwa kati ya Agosti 23 hadi 25 mwaka huu 2024. Huo utapigwa katika dimba la Azam Complex Chamazi jijini Dar es Salaam. Mimi niishie hapo mwanamichezo mwenzangu, na nikutakie ufuatiliaji mwema wa taarifa mbalimbali tunazokuwa tunakusogezea ndani ya NDAJOMWE TV online. Kama bado haujasubscribe, basi ni kuombe ubonyeze neno subscribe lilio chini ya video hii ili usiweze kupitwa na taarifa mbalimbali tunazokuwa tunakusogezea ndani ya NDAJOMWE TV online na uweze kuwa mwanafamilia. Mimi ni Ndajomwe William Ndajomwe na nikutakie siku njema.